Ni lita milioni 1.2.
Uzalishaji wa sasa,
Uzalishaji wa sasa tunazalisha lita 755,000, hivyo tuna pungufu ya asilimia 35 ya mahitaji ya maji.
Haya matenki yaliyoko ni hili moja tu ndio limebaki.
Itabaki hili moja, hii tutalitoa tutajenga la lita 500,000. Kwa hiyo jumla kwenye mlima huu wa Kyamame tutakuwa na uwezo ya matenki yenye ujazo wa lita 750,000.
Sijaelewa, kuna tenki lingine linajengwa mahali.
Hapana, hili lina ubora, ila hili moja limeshachoka kabisa. Kama lina 225, 225,000.
Hili kapasiti yake lita 200,000 25.
Ndio mahitaji ya maji.
Mahitaji kwenye vijiji vyote 10,
Mahitaji ya maji ni milioni 1.2.
kwa bado na deficit ya zaidi ya lita
Samahani mheshimiwa, capacity na demand ni vitu tofauti. Demand, mahitaji ya maji ni lita milioni 1.2. Alafu ili kupata storage capacity inabidi tuweke na factor ya asilimia 35 ili tuweze kupata storage capacity. Kwa hiyo sasa sisi mahitaji yetu tutakuwa na hili tenki la 225,000 plus ile utakalo tuweze kupatia pesa tutajenga tenki ya 500,000.
Ngoja ngoja, nataka kupatia pesa mimi nimesema. Wewe engineer vipi, mbona nichomekea?
Tunaamini ujio wako mkuu hautakuwa bure.
Au waseka chomeka vitu ili kauli zitoke sawa. Kwa hiyo sasa, kwa sasa ili kukusanya maji tunachukua moja kwa moja, ili kuyaweka kwenye usafi na usalama tunatumia chlorine.
Ndio mkuu.
Njia hiyo si mzuri sana.
Ndio mkuu.
Unapendekeza tujenge bakuli la kusafisha, chujio la kusafishia kwanza.
Twende. Ndio chujio. Ndio. Ndio.
Ushafanya makadirio
Ndio tumeshafanya ndio.
au ushapeleka wizarani?
Ndio tumeshamwomba mheshimiwa waziri.
Basi vizuri. Sasa kwa sababu tuko na waziri hapa, majibu yote pamoja na lililochomeka tutalisikia kutoka kwake.
Sawa sawa mheshimiwa.
Hebu tuone kwanza alafu.
Maji hayana mbadala. Maji si kama wali, kikosa wali unaweza ukala ugali. Mtu ambaye anakosa maji manake anapata madhara, kwa maana hata maradhi. Kwa ujio wako Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa mpaka Komuge, maelekezo ambayo naotoa kwa DG wa RUWASA, ndani ya wiki hii milioni 720 zote tunazileta, na niwaelekeze ya kwamba mradi huu hatutompa mkandarasi, tutaufanya wenyewe na tutaufanya kijeshi, tutawapa miezi 3 inawatosha. Mradi wa maji una sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni chanzo cha maji, chanzo kipo. Eneo la pili la mradi wa maji inaitwa water treatment plant, eneo la kutibu maji, sababu sisi ni wizara ya maji. Napompatia mtu maji lazima yawe safi, salama na yenye ubora. Tutajenga water treatment plant kwa maana ya kutibu maji. Jambo la tatu, lazima tuwe na water tank, tuwe na tenki. Tenki lipo lakini si toshelevu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mahitaji makubwa, kuna haja ya ujenzi wa tenki kubwa kama walivyoomba la lita 500,000. Kwa hiyo mhandisi wa maji wa mkoa, mhandisi wa maji wa wilaya, kesho mwanze kusafisha eneo la ujenzi wa tenki. Eneo la nne ni eneo la water distribution, eneo la usambazaji ambao miundombinu imekushajengwa. Kwa hiyo kikubwa hapa tukipata pampu kubwa, tukiwa na eneo la kutibu maji na eneo la tenki, manake mambo ya hapa Komuge na maeneo mengine ya Urio mpaka Makongoro mambo yatakuwa bam bam. Kwa hiyo niwasihi sana na nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mkoa ni mtu wa kazi, naomba utawasimamia na hii kazi itakamilika na sisi fedha tutazileta kwa haraka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndugu zangu wana Rorya, naomba mnisikilize na naomba mniamini. Tuna wabunge wengi sana, lakini mbunge Chege na dada yangu hapa Agnes ni noma noma sana. Piga makofi mengi sana. Kazi ya mbunge yoyote ni kuwasemea watu wake. Kazi ya mbunge yoyote ni kuwatetea watu wake. Lakini wabunge wenu wana sifa ya ziada, ni ving'ang'anizi. Kumpata Mbunge ambaye Mheshimiwa Waziri Mkuu leo alikuwa na ziara Tarime mjini, anamleta mpaka huku Komuge. Chezea Chege wewe, piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Chege, piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Agnes. Kwa nini wameyafanya haya? Kwa sababu anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Waheshimiwa wabunge wenu wanajua matatizo yenu. Wamemleta Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, wanajua akifika tu hela lazima itoke. Chege, hela tunatoa bwana. Na Agnes, hela inatoka. Kwa hiyo kikubwa ni wasii sana ambao watakaojenga huu mradi, sitegemei kuchezea tena fedha za mradi wa maji. Watu ambao wana shida ya maji, jukumu letu ni kuwapatia maji. Kwa hiyo nataka niwaambie fedha za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hazichezewi. Vipo vya kuchezea. Ukishiba wewe chezea kidevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi ya maji. Ukizingua tutakuzingua tu. Mmemwona Mheshimiwa Waziri Mkuu anavyowazingua huko kwenye halmashauri. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii kazi tutakuheshimisha, tutaifanya kazi kwa muda mfupi na wananchi hapa waweze kupata huduma ya maji safi. Na tumekushafanya. Mheshimiwa Chege alituleta hapa, kuna eneo linaitwa Shirati, wapo karibu na ziwa, tulifanya kazi kwa muda wa mwezi mmoja, leo wana Shirati wanapata maji safi na salama. Lakini eneo lingine Mheshimiwa Chege aliona kabisa kuna haja ya ujenzi wa mradi mkubwa. Alikuja na hoja maalum bungeni juu ya kuyatumia maji ya Ziwa Victoria kuyapeleka katika mji wa Rorya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna mradi wa bilioni 134 ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria, tunayapeleka hapa Rorya, tunayapeleka Tarime mjini mpaka vijijini.
Kazi ya maji inaanza kesho kwa kusafisha eneo la kujenga tenki, na sasa maboresho yanafanywa hapa. Maji hayatakuja kama yalivyo kutoka ziwani moja kwa moja, litajengwa eneo la kupokea maji kutoka ziwani, yanasafishwa, yanatibiwa, ndio yanapelekwa kwenye matenki yakiwa safi. Kwa hiyo sasa hakuna rangi rangi tena zitakuja huko, ni maji meupe safi salama na yenye ubora. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia na waziri wetu Aweso. Na alikuja na methali hapa, eti umesema usichezee nini? Ukishiba chezea tumbo ndio uone kama kweli limeshiba. Usichezee chezee miradi. Kwa hiyo milioni 700 ikija hapa usizichezee, zinataka zijenge miradi ya wananchi ili wananchi wanufaike na miradi yao. Huo ndio ujumbe na mtaendelea kupata. Mheshimiwa Waziri wa Maji, wewe ndio ulikuwa muhimu kwenye tukio hili la asubuhi kutoa ujumbe huu kwa wananchi. Wananchi mlikuja hapa, mmetupokea kwa shangwe,